Kwa maofisi tutachukua sheria kwa mkono. Tutachukua wananchi wa Kenya, twende nao kwa ofisi ya watu na tutatoa watu mbio kwenye hizo maofisi.
Lakini si ni uvunjaji wa sheria?
Tutavunja hiyo sheria ili heri tuvunje sheria moja na tu save wananchi wa Kenya.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Broad Based Government imeanza kuathiri chama cha Raila Amolo Odinga, kwa sababu kabla ya kutengenezwa kwa Broad Based Government hakukuwa na changamoto zile ambazo zimeingia sasa hivi ndani ya ODM. Raila Amolo Odinga kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto imeanza kuathiri wanachama wa ODM. Wanachama wa ODM wameanza kujitenga na kutengeneza chama chao kipya cha kisiasa. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, kuna baadhi ya wabunge wakiongozwa na Babu Owino, Caleb Amisi pamoja na Edwin Sifuna ambao wametafuta wabunge wengine kutoka kule Mlima Kenya wakiongozwa na Gathoni Wamuchomba pamoja na Ndindi Nyoro. Wameanza kutengeneza chama chao tofauti cha kisiasa ambacho kinaitwa Kenya Moja, the Third Force. Na unaona waanzilishi wa hiki chama cha Third Force ni kutoka ndani ya ODM. Hii ina maana gani, watazamaji wangu? Inamaanisha ya kwamba kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao wataresign kutoka ndani ya ODM ndiposa watengeneze hiki chama chao kipya cha kisiasa. Hawa wanachama wa ODM wamekuja kugundua ya kwamba Raila Amolo Odinga sasa yeye hataki tena kujihusisha na mambo ya upinzani, hataki tena kuendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Nao hawa viongozi ama wabunge wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM mwenyewe wamekuwa wakipinga broad-based government, wamekuwa wakikosoa serikali ya William Samoei Ruto, wamekuwa wakitaka uongozi mzuri, wamekuwa wakitaka accountability kwa mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa mfano kama ufisadi. Sasa enough is enough. Raila Amolo Odinga asipofanya jambo atakuja kugundua kwamba wanachama wake wote watakuwa wamejiondoa kwa ODM ifikapo mwaka wa 2027, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye yuko ndani ya ODM ambaye anaweza kudhubutu kumsupport William Samoei Ruto kwenye mwaka wa 2027. Wao wako ndani ya broad based government ili tu kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza kazi zake na pia wao waweze kunufaika. Lakini hata kama wana support broad based government, hawasupport uongozi mbaya, hawasupport ukosefu wa maendeleo, hawasupport dhuluma na mateso ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiyapitia wakati wanajaribu kuandamana. Sasa ndio unaona kuna huu mgawanyiko mkubwa ambao uko ndani ya ODM sasa hivi. Hawawezi kuendelea kubaki kimya ili hali wanaona serikali inaongoza kwa njia ambayo haifai. Babu Owino kutoka kitambo yeye hajakuwa akijihusisha na mambo yoyote ambayo yanahusiana na hii broad based government. Edwin Sifuna hivyo hivyo, Caleb Amisi, hao ni wabunge ambao tunajua wamekuwa mstari wa mbele kupinga hii broad based government na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kutoka kule Mlima Kenya kumekuwa na Gathoni Wamuchomba, kumekuwa na Ndindi Nyoro. Hao tu ni baadhi ya viongozi ambao sasa hivi wameungana na kutengeneza Kenya Moja, the Third Party. Hiki ndio chama ambacho sasa hivi huenda kikazaliwa kabla ya mwaka wa 2027. Kuzaliwa kwa hiki chama inamaanisha kwamba kuna wale ambao wataasi chama cha ODM. Katibu mkuu wa ODM mwenyewe Edwin Sifuna ataondoka, Babu Owino ataondoka, kuna Caleb Amisi pia vile vile ataondoka na watengeneze hiki chama chao cha kisiasa, kwa sababu hawaoni kama kuna matumaini kuendelea kukaa ndani ya ODM ambayo inazidi kusupport serikali ambayo haifanyi kazi vile ambavyo inafaa. ODM ambayo inabaki kimya kwa yale mateso na dhuluma ambayo wananchi wanazidi kuyapitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga yuko na kibarua kigumu ili kuhakikisha kwamba hiki chama cha ODM kinazidi kuwa maarufu kabla ya mwaka wa 2027. Kama kuna makosa moja ambayo Raila Amolo Odinga atayafanya ni kusupport William Samoei Ruto ama kuamua ODM ivunjike imsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na unajua kuna viongozi ambao wameanza kuona dalili ya kwamba Raila Amolo Odinga yeye ni kama ame give up na mambo ya kung'ang'ania kiti cha urais na sasa anataka kumsimamisha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027.
Na kwa hivyo hawawezi kukubali kumsimamisha William Samoei Ruto kwa sababu ni huyu huyu William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanampinga kupitia kwenye maandamano pale mwaka wa 2023. Ni huyu huyu Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anaongoza maandamano dhidi ya William Samoei Ruto, lakini baada ya kuanza kunufaika kupitia kwa hii broad based government, ndio unaona sasa ni kama Raila Amolo Odinga yuko tayari kwa lolote lile. Hata akizungumza hivi majuzi wakati Wakenya walikuwa wanasherehekea Katiba Day, alisema ya kwamba yeye hajali, he doesn't care, hata mseme nini, lakini yeye atazidi kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa kuendelea kufanya hivyo, unajua ni kinyume na yale matarajio ya supporters wake, ni kinyume na matarajio ya wale wanachama wa ODM, kwa sababu yeye kama kiongozi anastahili kuongoza kama mfano, anastahili kuonyesha njia ambayo wataifuata, njia ambayo itawaelekeza kwenye mwangaza. Lakini kuendelea kumsupport William Samoei Ruto, wengi wa wanachama wa ODM sasa hivi wanashindwa, kwani mambo yanaendaje ndani ya hii broad based government. Hapa kwenye hiki chama cha kisiasa ambacho kimeanza kutengenezwa na viongozi kama Edwin Sifuna kabla ya mwaka wa 2027, endapo nia yao itafaulu ama mipango yao itafaulu, utaona pia wanachama wengine wa ODM wataanza kujiunga na hiki chama cha kina Babu Owino na Edwin Sifuna. Mahali imefikia sasa hivi kuna viongozi ambao hawahitaji ODM ili waweze kushinda kwenye viti vyao. Viongozi kama Babu Owino, viongozi kama seneta wa Nairobi ama Secretary General wa ODM mwenyewe Edwin Sifuna, hao ni viongozi tayari ambao wamejishindia ule uaminifu kwa wananchi, kwa kusimama na wananchi, kwa kuwatetea wananchi, kwa kupinga uongozi mbaya, kwa kutaka haki kwa wananchi. Hivyo wamekuja kupendwa na wananchi, na kwa hivyo kushinda kwenye kiti chochote pale mwaka wa 2027, wao hawahitaji kuwa ndani ya ODM, hawahitaji kuwa ndani ya chama kikubwa kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Wanaweza kutengeneza chama chao ambacho kinaweza kuja kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais ama kwenye kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya pale mwaka wa 2027. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kumsikiza Babu Owino akizungumzia kuhusiana na mambo ya ODM kabla ya mwaka wa 2027 na vile ambavyo mgawanyiko umeanza kuingia ndani ya ODM na vile ambavyo Raila Amolo Odinga anastahili kuwaleta pamoja na kusuluhisha hii mizozo ambayo iko ndani ya ODM sasa hivi ili kuhakikisha kwamba wako pamoja, wako united kabla ya mwaka wa 2027. Lakini endapo mambo yatashuhudiwa kama vile yalivyo sasa hivi, inamaanisha kwamba William Samoei Ruto ama Raila Amolo Odinga atakuwa na kibarua kigumu hapa ndani ya ODM, kwa sababu endapo hatofanya jambo la haraka kujiondoa ndani ya hii broad based government, it will be too late wakati atakuja kuondoka ama kubaki ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa Babu Owino, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
The name Babu Owino, ain't it bigger than almost 100% of the political parties in this country? So Babu Owino alone is a political party. Right? Yeah, so Babu Owino can be elected even without a party. You know, Melita, we are not rebelling in ODM. We are not rebels. We are working within the dictates and principles of democracy. And ODM means Orange Democratic Movement. Therefore, we are working within the dictates and the principles of the party. And democracy dictates that the majority will have their way, while the minority will have their say. Within ODM, Baba himself said that you're allowed to speak, you are allowed to be democratically correct. Being democratically correct means that those majority, let them have their way, and also the minority within ODM also should have their say. And that is what we are trying to do. We are working within the dictates and principles of ODM party. Those who are rebels are the ones who went to boo Baba the other day when they called for a joint PG, that is UDA and ODM. Why did ODM MPs decide to boo Baba? Ain't that rebellion? Ain't that lack of loyalty? That is disloyalty. For those of us who didn't go, we knew what was going to happen, so we didn't want to be part of the people who were planning to boo Baba. But otherwise, we are working within the dictates and principles of ODM.
Na mtazamaji, sasa hivi ndani ya ODM kuna wanachama wengi ambao hawakubaliani na Raila Amolo Odinga, na hivi majuzi wakati walikuwa na ile parliamentary group meeting wakiwa pamoja na viongozi kutoka kwenye upande wa UDA, Uliona vile ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa heckled kwa sababu ya yale matamshi ambayo aliyazungumza kusupport serikali ya William Samoei Ruto. Hata kama wako ndani ya broad based government, wanastahili kulimit mambo ya kuyafanya. Sio tu kila jambo ambalo linapendekezwa na William Samoei Ruto wanalisupport. Ndio unaona wabunge sasa hivi hawakubaliani na mpango wa Raila Amolo Odinga kuhusiana na ile NGCDF. Wabunge wanakataa vile ambavyo Raila Amolo Odinga anataka ile NGCDF iondolewe kwa wabunge. Na sasa hilo ni jambo ambalo halitawezekana kwa sababu litazidi kuleta tofauti. Na hili jambo la NGCDF, watazamaji, kumbuka kwamba linasapotiwa na wabunge wote kutoka kwenye upande wa ODM na kutoka kwenye upande wa UDA. Kwa hivyo wakati Raila Amolo Odinga anaingia pale na kuanza kupingana na hawa wabunge, ni hivyo hivyo hawa wabunge watazidi kupingana na William Samoei Ruto, kwa sababu sasa hivi hakuna tofauti ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Jambo lolote ambalo linazungumzwa na Raila Amolo Odinga, ujue ya kwamba ni lazima naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine anajua, kwa sababu wako pamoja ndani ya hii broad based government. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki chama cha Kenya Moja ambacho kimetengenezwa na viongozi kama Babu Owino, kiongozi kama Edwin Sifuna, Gathoni Wamuchomba, Caleb Amisi, mbunge Ndindi Nyoro. Sijui unaonaje hiki ni chama ambacho kitakuja kupata nafasi ya kushinda pale mwaka wa 2027, ama wanastahili tu kubaki kwenye vile vyama vyao vikubwa ambavyo bado wanavitumikia sasa hivi? Tamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.